Sasa unajua wako wapi? Jibu tu nimekuuliza, wako wapi? Wanafuata.
Ndio Mungu atuongoze.
Ndio.
Kila kitu kitembee salama, tumalize salama.
Naomba tusimame.
Hata njaa isikuje haraka.
Naomba tusimame kwa miguu yetu.
So kila mmoja asimame mahala popote ulipo.
Simama kwa miguu yenu.
Okay.
Wakati huu tunaomba Pastor Warioba.
Kisha Bwana watoto wetu katika hali ya kuangalia kwamba tunakuona Bwana ukitenda mambo makuu kwenye wazazi wetu na watoto wetu pia. Asante kwa sababu Bwana utajifunua, utanena nasi hata wakati huu tunapoanza Bwana kikao hiki cha utumishi katikati ya watoto wako. Nakushukuru maana utatenda hivyo, maana tumeomba kwa jina la Yesu, tuseme amen.
Auntie Terry. No. Studio, wacha mziki twende. Naanza na hapa. Mara moja kwa uwanja.
Watu wanafungua uwanja.
Twende haraka.
Haya.
Twende kwa studio.
Tangaili kimurarindie.
Auntie Terry.
Yes.
Unajua niko na watoto wako.
Wako wapi?
Ndio hao. Watoto niwawekee gani?
Gani? Bigi bigi.
Hiyo hiyo. Abakungu hoye. Momanyere bigi bigi.
Haya, muramahe bigi bigi.
Momanyere bigi bigi.
Hawa ninawajua sana.
Auntie Terry.
Yes.
Abana bao bigi bigi ba butuna. Gokwasera yao bano na bao bano na bana.
Kwanza.
Nibangere.
Nakuhurumia.
Nibangere.
Nakuhurumia.
Nimeona nakuja na mastaili yote yenye najua.
Unaona hiyo nimekupeleka vibaya sana, hapana. Yaani nimekuhurumia.
Nibangere.
Nimeona next tunaenda chini. Umeonaje nani mshindi? Nani mshindi?
Yeah. Hawa ni wangu.
Tuko na ambao sasa ndio wamefanya tuko nao hapa wanaitwa World Vision. Alafu sasa sisi tuko. Wewe hujasikia hiyo, alafu sasa sisi tuko.
Alafu sasa mimi na wewe tunaokula kwa mdomo.
Sasa sisi tuko. Sisi hapa tukitoka hapa lazima kila mtu atupee ruhusa.
Waitu tugutumereka muno.
Tutagehe.
Munene tiri tukage yare. Na baada tugundu umunyo kuragira gure.
Basi.
Tukahamura gutumira umunyo guyu.
Basi.
Umunyo.
Na unajua sisi watangazaji, sisi ni MC direct, huyu ni MC. Sasa unashangaa, hey, leo Terry, sisi
Kila watu hapo mapasta humo ndani.
alafu tunamaliza.
Na alafu tunamaliza. So leo hatuna mambo.
Ai, mambo yako salama. Sasa ndio ule wakati kila mtu anangojea. Naona vile hii tent kwanza, unaona hii tent, hii tent.
Yaho. Sasa bano na batarang'anya.
Oh.
Na tarang'anya ile habwire na lero niga bari kuburia abasungu kana bado barang'anya.
Tarang'anya. Tarang'anya.
Ni spirit ya tarang'anya ni gwere.
Ya kumiliana. Tarang'anya, halo. Mbona yoko?
Iyo mbakwigura. Tarang'anya tibakwigura igiturihe ngora bare. So they listen very keen.
Okay.
Amatu gabo.
Wacha.
Kwanza gitu kembere. Umuntu tahura kuba tarang'anya haswa abakungu mwembamba.
Oh. Sasa tunataka tusikie kwa vigelegele.
Ehe.
Waliliate itentire to kwanza.
Tatangira hiyo.
Oh.
Mbara ku disappoint. Ningotebi.
Tarang'anya. Kwa tunatorokea bantu bano bwana bari bitumore. Tigwa mbere. Haya, nikisema 1 2 3, nikisema 1 2 3. Kuliriata. Abagaka bakonge mbarenga abagaka bahama abagaka. N'abantu atwana mugakora. Oh. Haya, tarang'anya hii tent. 1 2 3. Asili kuna semaje Ezra?
Nindakuhochi. Etofauti ya hayo na hano. Watoto halo. Inga kama.
Haya, tarang'anya halo. Wako. Sasa tuko sawa.
Tiamba ya tofauti ya hayo.
Sasa tuko sawa. Sasa tuko sawa.
Tofauti ya hayo na hano. Acha tusikie. Hapa NPP hello.
Sasa tuko sawa. Sikia. Wako juu kwa baba ngia barumba sauti chinyere. Wako tu sawa. Sawa sawa. So tunaendelea mambo ya entertainment. Naona hapa tuanze na wapi? Wanafungua uwanja, wacha tuwapee kule sasa.
Kuria Stars, 1 minute kwa uwanja tafadhali. Asante.
Makerero.
We'll be having also Makerero, and apart from that we'll be having Evelyn Chacha in the terms of entertainment.
Yes. Evening Chacha. Okay. Sawa sawa. Anje.
Hebu ya bari.
Okay, DJ.
Wengine ni wachezaji wa basketball, lakini pia wana wengine wanachezea Harambee Stars.
Oh.
So utawaona tu, usijali.
Oh. Ndio hivyo wako.
DJ, DJ.
Talanta yani kila watoto wenu walipata alama gani?
Wange kuborega nagoye.
Eh?
Tagoye.
So E1 ama E2?
Ya pili.
Haya. Hii ndio subject ilitia fora sana.
Ndio.
Yaani michezo na sanaa. So mwana warachabire kirwa igotenga tagacho waze kwira batu polisi. Mwana wana niga hospitali gotenga rate.
Lakini anuruchu mono warangere kegenga.
Eh.
Mutukachukuru muturutumbi.
Ah ah.
Aresa.
Kuria sana, okay?
This is us. This is the young free, the real makers, shakers, breakers, remakers. We wave the flag of the failures. Our dreams clouded to our will. Some think they can stop us.
Ana msichana.
Kijana.
Haya, tofauti ya kijana ni gani na msichana?
Wote ni vijana lakini ya mvulana.
Sasa wewe ulianguka wapi?
Sijaanguka.
Ulianguka?
Sijaanguka.
Maana ungenipa tofauti ya kati ya vijana na msichana iko ndani ya kijana.
Okay.
Sasa kijana ni mmoja, si ni kweli? Wakiwa wingi vijana, si ndio? Vijana hao wametutumbuiza vizuri. Mwakubali au mwasema hapana?
Wapi?
Ya Sheila ambaye atakuwa anatupa muziki alafu na spoken akiwa anakamilisha. Asante sana Madam Terry.
Yes.
Mambo vipi?
Kwa sawa.
Nafurahi kuona Warioba na kunong'onezea kwenye masikio kikwambia kwamba tuko off mic ama tuko live.
Kabisa. Unajua hapa lazima, unaona wakati mkubwa anatembea, lazima utembee na jeshi.
Yes.
Ndio mambo isiharibike.
Kwa hiyo unatembea na jeshi.
Na jeshi.
Okay.
Ndio anasema mambo isiharibike.
Mambo isiharibike. Na nimekumbuka kwamba anahitaji upate maji kidogo.
Kabisa.
Na ameniambia kwamba unahitaji maji.
Kabisa.
Na maji haitoki mtoni.
Lazima niende.
Maji lazima uende pale.
Ukapata msichana mrembo ameingia.
Ukapate maji.
Anaitwa ni Sheila.
Huyu hapana, huyu anaitwa Evelyn Church.
Evelyn Church.
Hata barabu mbainge kuya.
Haya.
Inokwa batata tata chacha. Baba nyakurumwita. Nabikiriga Evelyn Church. Wito Nyabikongori. Kwa mtandao wananiita Mama Kanisa kwa sababu Yesu ni Bwana. Karibu tuweze kujitumbuiza na nyimbo ya Mungu. Unaweza nisaidia kudansi?
Mkono, wanamshika mkono. Wanamshika mkono kabisa. Wow, unakuja tunamsalimia. Wewe.
Okay.
Sikira, tiga ni vitumbe.
Sikira.
Karasi. Karasi.
Totamara mukungu wa makofi na iguru hivi na leo.
Ibana.
Kwange kuikara kugitumbe kembere.
Mdosi.
Chini.
Karasi. Sikira.
Ayo maiga moko ako hana.
Tiga hapo senti. Mimi nimesema pewa pesa. Tigoma hoyo na mwana senti.
Amuhere yese. Mimi asike.
Kana vipi?
Okay, tunaenda kwa mwingine ambaye anaitwa Sheila.
Sheila.
Beauty lies in the eyes of the beholder and not the beholder. So, have thought of beauty with brains, 'cause only then the power and freedom reign. Only then we untie ourselves from only femicide. Mwanaume akikwambia kwako amepata siko, mwambie wewe ni gas, utampatia pressure. It makes sense utoke shule mahali uje kupigwa na baridi ya kubeba mtoto. Mwanaume atakupea keys, lakini education itakupea keys za kufungua milango ya success. So hata wazazi wakiletewa dowry, ati kuna mwanaume amekubook, mwambie wewe unapenda books. Wakikwambia una maneno mengi kama kasuku, mwambie ni vile vitabu zina exercise akili yako. Wewe ni a woman of standard, na ndio maana unaenda shule mahali kuna glass ndo Fomu yako na hii life ni process. Mwambie unataka certificate ya shule kabla hujaona birth certificate. Of course, we all fancy for a life full of merry and baby girl treatment, soft life ambassador. But definitely, huwezi pata ina snap. Unless unataka kukuwa the next in the breaking news where your blood will be shed mercilessly. Unajua.
Anza tuanze kukohoa.
Kama mnacheza na yeye. Okay. Kudance na yeye na toka.
Sawa. Niko sawa, siko niko sawa. Is this?
So you ready to explain to her.
Na nikamwambia tulia, ishi na mimi.
Okay.
Kwa huu mji wa Kuria, tulia, ishi na mimi.
Yeah. Okay.
Alafu nisaidie kubadilisha fikra ya wasichana wetu wa Kuria.
Na amefanya mambo. Na amefanya kazi.
Amefanya kazi kubwa kabisa.
Na anaendelea.
Na kwa sababu sisi nyumba yetu tunapenda rumba.
O nyumba yenu. O nyumba ya Hezron inapenda rumba.
Acha DJ atuwekee rumba.
Okay. Ehe, msimlete down. Tutaona yule ambaye anajitokeza kutoka kwa nyumba yako.
Haya sasa, wacha nimlete Madam SCC. Aje sasa. Wapi kelele ya nyumba hii?
Hebu mlete basi.
Wangapi wanasema tuko sawa?
Hebu mlete basi. Hebu mlete basi. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo.
Taratibu tu.
Madam Sisi.
Taratibu.
Wote wanajipanga kwa nyumba yao. Okay, DJ, shikilia basi. Okay, DJ shikilia. Sasa wewe umesahau kabisa tuko sherehe. Umoyo kwa kuruba.
Yaani moyo nyori ngoturumo.
Umoyo.
Hayo. Barua.
Marina, nimetuma barua tuimbe, haijaifika.
Ishafika sheri wangu. Wewe studio, weke hiyo nyimbo.
Samba Mapangala, Marina.
Hiyo ndio nataka. Wapi kelele sijasikia jamani? Wapi kelele sijasikia tena?
Nde bakungu mbuya muhoere. Bwana asifiwe. Mko wazima? Maseke rafiki yangu, habari ya leo? Umefanya vyema kuja. Wacha nichukue nafasi hii kwanza kuwasalimia na kuwatakia sikukuu njema. Merry Christmas. Iko mtu amewaambia hiyo? Mimi ndio wa kwanza, eh? Yes, asante sana, asanteni sana. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha hai siku ya leo. Kuna wengi ambao wangependa kuamka lakini hawajaweza, labda wameamkia hospitalini, lakini sisi Mungu ametusaidia tumefika hapa. Si ni kweli? Si ni kweli wenzangu? La pili pia nichukue nafasi hii kushukuru World Vision kuorganize hii activity. Si rahisi, si ni kweli? Lakini leo tumejumuika hapa ili tukaweze kufundishana, tukaweze kusoma na tukaweze kujua jinsi tunavyoendelea katika maeneo yetu ya hapa. Tulianza kitambo na World Vision, nakumbuka walipokuja kuanzia mwanzo, na kila safari tumetembea pamoja. Na kama kuna shirika ambayo imeshika watu mikono sana ni hii World Vision. Simpigie makofi jamani. Wamama mmeenda mikutano kadha, si ni kweli? Mmefundishwa kila kitu, hakuna jambo mpya, hata wazee mmefundishwa. Lakini leo tuko hapa na ukisoma ile bango pale inasema the big dream, si ndio? Ewa ama kuoa kwa mapema kwa watoto, si ndio? Na niulize, nini itafanya mtoto wako aolewe mapema ama aoe mapema? Kwa sababu kuolewa na kuoa inahitaji watu wangapi? Wawili, mvulana na msichana. Mara kadhaa tunaangalia tu msichana, lakini pia kuna mvulana mahali ako 13 years na amekuwa mbaba, amekuwa baba ya mtu, si ndio tata? Tukikuuliza tata, wewe mtoto wako wa kwanza ulipata ukiwa na miaka ngapi? Wewe. Mtoto wako wa kwanza, jibu tu wavulana wasikie, haina shida. Ulizaa mtoto wako wa kwanza ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 25.
Pigia yeye makofi, alivumilia eh? Saizi kuna wenzako wanapata watoto na miaka 14 na ni mvulana, si ndio? Wavulana, hiyo iko sawa ama hapana? Watoto wavulana wako wapi kwa mkono? Inua mkono. Hebu simama penye mko. Penye mko. Hivi sasa hii tukikupatia msichana, wewe una miaka ngapi?
14 years.
Wewe kuja kuja, hata wewe ni example mzuri. Kuja kuja. Ako na 14 years, si ndio? Saa hizi tukupatie hapa msichana kabisa, tukujengee na nyumba na tukwambie kaa hapo ishi na yeye. Ishi na yeye, hakuna mtu atakusumbua. Utakubali?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu nahitaji kusoma.
Oh, haya, asante. Tupige makofi. Yeye amesema hatakubali kwa kuwa anahitaji kusoma. Na tunataka hivyo. Watoto wavulana kwa wasichana. Hakuna haraka. Halo? Hakuna nini? Hakuna haraka. Na wazazi wetu tujifunze kuambia watoto kwamba hakuna haraka. Hiyo maisha itakuja. Saizi tuko shuleni, tujikaze. At 14 years unaenda tu form 1. Mtoto bado mdogo, bado mwili na kuwa. Usikubali mtu atumie advantage. Usikubali. Hii Migori County tumeona kwamba kuolewa kwa watoto mapema iko juu. Ile statistics ya watoto kuolewa mapema iko juu sana. Mpaka huwa najiuliza, wazazi, hamtaki kama watoto wenu mmechoka na wao? Wazazi mtoto wako akifika miaka 15 umechoka kukaa naye kwa nyumba? Umechoka? Unataka atoke haraka aende aolewe, si ndio? Hapana. Hao watoto nikifanya mikutano nao, wengine huwa wanasema wazazi wetu ndio wanatuambia tutoke twende tuolewe mapema. Katika mashirika ya kanisa tukiamka unasikia hivyo. Kwa nini tunachoka na watoto wetu? Na masomo iko, Hebu turuhusu watoto wetu waende shuleni, tusupport watoto wetu. Wazazi wetu ndio unapata mtu anakupatia neno kubwa sana. Ukimwambia mama nataka kwenda form 1, afadhali wewe ulisoma mpaka class 7, mimi nilifika class 1. Hiyo imekutosha. Hapana, tusiwe wazazi wa aina hiyo. Tusupport watoto wetu na tu encourage wengine wote tuweze kushika watoto wetu mikono waende shule mpaka ile kiwango ambacho itamwezesha. Kazi zimejaa, wengine mnasema ati hakuna kazi. Ukiitafuta hiyo kazi kila siku iko, hata ya kufagia hapa penye tumekaa si iko? Yes, so let us encourage our children. Na wazazi wengi tunaweka watoto wetu katika hali ambazo zinawafanya waende, watoke kwa nyumba wakikimbia. Hii mambo ya kupigana pigana, eh? Baba na mama kila wakati mnapigana, mnapigana mpaka mtoto akija ofisi anakuambia madam, mimi hata hakuna haja nikae kwetu. Baba na mama wanapigana kila saa mpaka hata wananifukuza, siwezi kulala, siwezi kukaa. Hiyo sio nzuri, si ndio? Offices zetu ziko wazi, kama kuna jambo njooni pale ili tuongee, tusuluhishe kila kitu. Suluhisho inapatikana tunapoweza kuongea, tukizungumza. Kuna jambo linaweza kushinda wewe, lakini ukija katika ofisi ya ACC, ofisi ya chief, ukija kwa pastor, tutaongea pamoja. Na hapa nataka kusisitiza zile ndoa zilizovunjika. Kama wewe ni mama na unakaa na watoto, ama wewe ni baba unakaa na watoto, maisha ya mtoto lazima iendelee no matter what the two of you are passing through. Sawa sawa. Nyinyi wawili, hata kama mwingine hataki kuona sura ya mwingine, ni majukumu yenu kutunza watoto. The basic needs ili waweze kuendelea na kuenda shule. Visa vinatokea kule, unapata watu wamepigana, watu wamenyongana, watu wamefanya vitu mbele ya watoto. Mtoto anakuja kuambia wazazi wangu wanafanya hivi mbele yangu. So tunajua ndiyo hali ya maisha ni ngumu, lakini tuendelee kujitia moyo na kujikaza. Hapa Kuria ni afadhali. Juzi nilikuwa naambiwa nyumbani jua imewaka mpaka mahindi imeungua yote kabisa. Ya hapa haijaungua sana. Kuna maeneo mengine hata hiyo mvua hainyeshi siku moja, lakini wale watu wanaishi. So ningependa kusema hivi, sisi kama wazazi tuweke watoto wetu, tukae na watoto wetu pamoja. Ongea na mtoto wako. Wazazi tumeacha watoto wetu wameingilia ulevi, mihadarati. Mtoto mdogo kabisa akishaingilia hiyo, nini next? Si hapo ndio tutapata mimba za mapema? Katika kaunti ambayo ninatoka Busia County. Hello? Ninatoka Busia County. Hiyo ni kaunti ambayo pia inaongoza kwa ukimwi. Nimekuja hapa kazi Migori County. Si mnaiona kwa news? Mlisikia juzi statistics ya HIV? Mlisikia eh? Mnaipigia makofi sana, si ndio? Tunaipigia makofi sana. Unajua nyinyi mnalala usiku. Wakati tunaenda patrol usiku unapata mtoto mdogo wa 15 years anatoka kwa club. Ya nini? Wasichana haraka ni ya nini? Una haraka hiyo ya kufanya nini? Hawa wanaume wako, mimi niko mbele yenu hapa, hata iko wenye wamenitamani hapa saizi. Wanakukatia kila siku hata ukiwa mzee. Usiwe na haraka. Mmesikia watoto? Mmesikia? Msiwe na haraka, mtu asikudanganye ati sijui wewe utapata mtu. Watu wako wanazaliwa kila siku. Mmesikia mtoto mvulana? Watu wasiwaharakishe. Mtu asikuambie chochote. Wewe tunza maisha yako. Endelea vizuri. Eski mtoto unamkuta ni mjamzito. Nasa anakuita anakuambia madam njoo uone. Wewe ndio umetuletea huyu mtoto. Unapata mtoto ni mjamzito na tena ako na ukimwi. At 16 years. Miaka 16 uko na ujauzito na wewe ni mgonjwa. Mnajiangalia kweli watoto? Hebu tusiwe na haraka za mapema. Take care of your life. Hii maisha ni nzuri, huku mbele utakuja kufanikiwa. Usiwe na haraka. Usione kwamba nyumbani unatembea mguu tupu ukadhani utatembea mguu tupu forever. Ipo siku utafikiwa. Usiwe na haraka. Nasikia wanafunzi wetu leo tuko hapa kuwa encourage.
Na hii vitu vyote vinatokana na hizi mila na tamaduni za kitambo. Jamani, wazazi wetu tungeomba mkatusupport. Kama ni ile mila ya kitambo jamani, kama inadhuru human rights, tuondokee. Hebu tufanye vitu ambavyo vitatusaidia, vitu ambavyo vinaleta maendeleo. So mimi ningependa kuendelea kushirikiana na World Vision, tunafanya kazi vyema humu na tungeomba ushirikiano wenu kama community members. Sisi hatuwezi badilisha chochote. Ni madhara gani hatujui ya kuoa ama kuolewa mapema? Mimba za mapema, kuacha shule, umaskini, psychological torture, hizo vitu zote tumeshinda tukifunza watu. So ningeomba kwamba tusaidiane ili kuleta mabadiliko katika community yetu. Children officer hawezi fanya peke yake, polisi hawezi fanya peke yake, mzazi hawezi fanya peke yake, lakini tushikane mikono ili kuweza kuleta mabadiliko. Next week tunaelekea, tuko Krismasi, si ndio? Krismasi hii yote watoto wanataka kwenda disco, si ndio? Utavuna kile utakachopanda. Sawa sawa. So ningeomba tunapoenda Krismasi, know and take care of yourself. Wewe kama ni mtoto, chunga dada zako, chunga ndugu zako, mkae pamoja. Na watoto siku hizi mmekuwa hivyo, ukiitwa ukipewa correction kidogo, unaenda unajinyonga. Utajinyonga na wengine wataishi. Hizi gari wengine wataendesha. Kama kuna shida and if you feel stressed, tafuta mtu, ongea naye polepole. Sawa sawa. Ofisi zetu ziko wazi. Njooni mtuambie. Tungeomba pia communities mtusaidie kuchunga watoto. Mambo ya defilement iko very high. Mambo ya rape iko very high. Mtusaidie na watoto. Wakati mtu yote anakushika kwa nguvu, anataka kufanya ngono na wewe, njoo uripoti, hata kama ni baba yako wala mama yako, kwa sababu wengine ni wagonjwa na wanataka kuweka ugonjwa ndani yako. Mmesikia watoto? Msiogope ofisi zetu, njooni ili tusaidiane kwa pamoja. So bila kuchukua muda.
Thank you so much, Madam OCC, for the wonderful and great advice that you have shared with us. May God bless you. Teresia, among the few things that I've just noted is whereby among these people, there's some few people are very interested to take her away from me.
Yes. Pesa. Tafuta pesa uwe na value.
Sasa kwa hiyo sina value.
Yani ako na value juu ako na pesa.
Ndio maana hawa jamaa na moki ya maiso hapa.
Nani anataka mkono mtupu bana?
Yaani nasikia hiyo ndio kenye kimeniua. Kwanza afadhali umeongea hapa, hatutakuwa na kesi tena. Yaani ana ako hapa.
Unajua wanasema chema cha jiuza.
Kibaya chajitembeza.
So ukienda ile
Anaoa sister yake.
sasa kwa mfano kijana amezaa, mvulana amezaa pa Ikerege, amezaa Kehancha, Isebania, Mabera, alafu hao watoto si wa baba moja wamepatana college.
Ikerege. Ongeza mabera pia. Alafu damu inavutana.
Alafu sasa magonjwa, mashida sasa ndio hiyo.
Damu inavutana. Wanavutana. Hiyo ugonjwa wa sickle cell.
Basi ndio hiyo. So vijana msizae ovyo ovyo, tunzeni watoto wenu kwa tumbo. Ni kwa tumbo. Okay. So tuingie kwa wakati, tuingie.
Ni
Unajua siku hizi wanasema call a spade.
A spade.
Yeah. Unajua watoto wanajua mengi kukuliko. Do you know that?
Kwanza sasa hivi hata mitandao ya kijamii, wazazi msiojua, YouTube yenyewe ile unayoiona imetengenezwa mifumo hadi ya watoto Maanake ukiwa mzazi usimruhusu tu.
Kabisa. hata ile unaona ya wanyama ati hata naangalia katuni. Ile katuni kuna zingine zimetengenezwa chafu kuliko hata ile ya binadamu.
chafu Hata kuliko yenye unaona.
So wewe ukija unaona kila makofi
kabisa. Haya, nani mwaminifu kabisa mwenye yeye hajaitongoza msichana? Inua mkono. Niko na Ndio yule.
Nani?
Ehe. 1 2 3 4. Nyinyi njoo, nyinyi ndio tunapea zawadi. Hawa hawajaitongoza kabisa. Mwenye mai hajaitongozwa na yeye, msichana mwenye hajaitongozwa na kijana akamwambia nakupenda, inua mkono msichana.
Wanasema siku hizi wasichana wanaanza.
Hapana wewe.
Wanasema Siku hizi wanaanza.
Taiko kwanza, msichana mwenye hajaitongozwa, mtu akamwambia mami I love you. Niko nane.
Nani? Nani?
Ni huyo rante mami simu ya iso wenyu. Ni mkilo koboko. Inua mkono. Yuko msichana? Ah, niko na mmoja. Haya, wewe njoo. Huyo ndo tunaye zawadi.
Huyu tunaweza sema ni ukweli.
Wale vijana wako wapi?
Huyu ni ukweli.
Wale vijana wako wapi?
Huyu ni ukweli kabisa. Huyu hajawahi.
Wale vijana wako wapi nao?
Huyu ni ukweli. Huyu ni ukweli.
Huyu ni ukweli uongo?
Huyu ni ukweli.
Ah, huyu ni ukweli.
Huyu ni ukweli.
Unaitwa nani mama?
Tunaona wale wavulana wameogopa.
Unaitwa nani?
Rehema Robi.
Rehema Robi. Unaniambia bantu ba Robi.
Robi, unajua Robi they are very bright.
They are very bright.
Very bright.
Nyumbani wapi?
Nyumbani Tanzania.
Tanzania.
Onombe. Ono. Kama Tanzania kuruera. No mungaini kama Samia. Uko grade?
Eza.
Uko grade?
5 naenda 6.
Anaenda sisi unaona?
Anasomea Kenya, anagotawala Tanzania.
Aragotawala Tanzania. Maba Kenya na bangaini.
Ono sasa aina mbalimbali na wako na ushuhuda.
Na wako na ushuhuda. Okay.
Na kwa siku ya leo tunaanza na Sea Change, mtu ambaye ako na ushuhuda.
Tuanze na Sea Change.
Na kabla huyo mtu, naomba nikaweze kumwalika Robi pamoja na Sea Change wote kwa ujumla kwa uwanja wasimame ili Robi awatambulishe rasmi.
Okay. Robi na Sea Change kwa ushuhuda.
Watu wa Sea Change wote simama kwa miguu yenu.
Alafu tutunze muda tafadhali.
Watu wa Sea Change studio, pandisha muziki wakiwa wanasimama. Haya, kula muziki, kula muziki hapo. Asante studio. Asante studio. Funga mkono namna hii Sea Change. Robi, naomba niitie huyo wa testimony aje haraka kwa upande wa Sea Change.
Okay.
Anaitwa nani? Chacha Kirata.
Chacha Kirata.
Tafadhali Chacha Kirata kwa dakika moja, wengine mnaweza mkapata tu.
Tunaweza keti? Sawa sawa.
Kwa upande wa NPP niko na nani?
Chacha tunakusubiri sana.
Robi. NPP niko na nani? Wa testimony Machage, tafadhali. Naomba Machage njoo.
Wa LPP Machage, wa Sea Change Chacha.
Ehe. Huyo ni mzee. Naomba muangalie vizuri huyo mzee, anaweza kaja hata na madawa. Wakati wa nyuma alikuwa anatumia madawa na nini.
Oh. Alikuwa hatari.
Kwa hatari sana. Naomba kigeuza.
Okay. Najua madawa yako madawa tofauti tofauti.
Ehe.
Sasa kumaanisha madawa gani?
Kuna hata madawa ya kuongeza urefu.
Okay.
Na kuna madawa hata ya kupunguza kipara kwenye kichwa. Mzee, una kipara?
Hapana,
Sasa ingekuwaje na kipara na yako na dawa ya kipara?
Unatoa kipara. Ukiweka hiyo dawa unamea nywele kichwa.
Ndio maana hana kipara.
Una kipara mzee?
hapana.
Karibu sana, tupe ushuhuda wako. Ujitambulishe kwa majina, alafu kisha huyu ni nani tena? Haya, subiri kwanza wanong'ezane. Hayo. Akumonyelea sokiri. Aha. Haya, karibu sana kwa dakika imwe. Ututebi utuelezee testimony yako teri na ila translate.
Yaani kusuta.
Na ila translate kwa baraba takuigwa wewe buya. Karibu sana.
Asante sana. Mbere yenda berekirega Machage ukuwa kubigoko vision nilikoma wa NPP tunotoritigibu na wa division na tuna omoyo na neno ushuhuda kamili unongo tunashuhudia kikugira wa division yani yachiri natunyore ntwanire ya kubiguko ambapo ngo kiharaka abantu bano tonyori tutamanyire mbere na nyuma, lakini gukwika sasa abantu tumanyire mbere na nyuma uno mwana no moto nona arenge murebi na kanyoye sana marwa
Alikuwa
nakagini kukuruko ba ndingantana gento,
anasema ni mke wake amemuibia.
lakini gukwika sasa kumahane nachincha kabisa tikunywa maruhai abana bane ngosoma barenge bara sukuli uchisi kuchua bana bane basokire form 4 uchisi kuchua bana umukungu wane sasa anang'ara, tunakuwa pamoja na yeye hatunirera nkong'arande nkagera tena gaswari suti ei, lakini gukura wa division yachere sasa nguswara ndengi suti narenge na makano munyaku narenge, lakini sasa nkuikasandenge kabisa ndabo mugakumuya na wiki gukure nkagiyo sasa nkuragera ndenge hamwe n'abana bane ku mezi imwe natenena gituri hai.
Ehe. Ehe. Angalia hata wewe suti. Ehe. Suti bana. Ngepeleka kwa chama. Eh. Ehe. Mbona unajitulihe matuki.
Hivyo nimepatilika katika upande wa World Vision imenipatilisha. Kwa hivyo ninashukuru sana World Vision.
Asante sana.
Hata sasa ukika sasa tetonyore tumanyike buli tokole mai. Sasa na balimi bikinchoke torenge.
Sasa utakage kwa mfano kwa.
Nakore matorege hata ntone metana, hatunene no motana, hata kinyara mbono, ntono boki bono tokutuna iga. Okay, tenkomanya hata kuna haja mbuya hata mbohane. Kore mo mahawa division keburi.
Anasema ingebonire ngo watu bahani.
Na kaki hano na hano nalinga kuya nyumba nyora tenene inge bote nena senkie. Sibono lero tama hata bole kungara ba.
Jamani, wapi makofi kwa hiyo mzee jamani?
Yani niko sawa, si niko chonjo. Amen.
Wapi makofi? Yaani ninaanza kufikiria
Asanteni sana.
Wanasicha hai, tuko hai, tuko hoi, tuko hai. Karibuni Wanasichange, sisi mbele yenu tumesimama mbele yenu kuwakilisha Wanasichange Tung'enyi Cluster. Kwa majina ni Helen Robi Iresa. Kwa mafunzo ambayo mimi nimepata ama sisi tumepata kwa upande wa familia, nimebadilika. Nimebadilika aje? Tumefunzwa na walimu wetu 6 stages. 6 stages. Alafu hii stage ya kwanza ambayo ilikuwa inasema building relationship, kujenga mahusiano na familia yako. Mimi kama mimi kwa kweli nilikuwa mzazi mbaya. Nagakore hatibe akore gusenkore haticha he yani nditera ndinga ningari chambare kahara ndanyunu mwene. Lakini kipindi World Vision imekuja imetufunza, nimebadilika mimi na watoto wangu. Nimebadilika aje? Watoto walikuwa wanang'ang'ania tohara, lakini mwalimu alipotufunza pamoja na watoto wangu tumebadilika na wamekataa tohara. Sasa hivi ninakuwa na watoto wangu pamoja, tunafanya mahusiano nao pamoja, tunajenga familia. Hatutaki kubomoa familia. World Vision mwendelee kutushikilia zaidi na zaidi, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tubadilike, tuange kuinga wote, tubadilike. Mwenye hajabadilika abadilike. Tubadilike wote. Sasa hivi ni kutahiri akili, sio kuumiza mtoto kwa tohara. Ama wakambe gati mwana wana ateto anyichi wamenyere. Tatiga hena chaka nicho kumugu moto akorenteri shida. Tubadilike kwa mtara kama kama badilika keho tuteme hatua kupia mbele. Otherwise Mungu amuna badilika.
Hapo mbaya sana. Ila otherwise unakuwa baitabiri.
noko itabiri division.
Otherwise unakuwa baitabiri.
Otherwise okwabo itabiri.
Sasa
Mwakilishi wa Empowered
wakati wa Empowered World View, simameni wote.
One View, One View, Empowered.
World View.
Wako wapi kama hawapo basi tawaruka.
Simameni.
The empowered one.
Asante. Twende tu kwa wengine.
Basi ni kama hao hawako, twende kwa S4T.
S4T.
S4T inamaanisha nini?
Yani S inye.
S4T hiyo ni social psychology
Mwenye amara S na 4 na T. Hata 4 inaanza kama from 4.
form. Okay.
S4T.
S4T, S4T mwakilishi S4T, okay.
Aha. S4T. Karibu sana.
Wageni wa heshima, mabibi na mabwana, mbele yenu ni mwanachama kutoka Upendo Cluster. Niko tayari kushuhudia au kutoa testimony yangu kuhusu mambo na S40. Nilipata mafunzo kuhusu mambo na S40. Kwa saizi tunajipanga, na venye tumejipanga, ninaona kama hiyo step ni kama tunaenda kuifanikisha, na tukifuatilia huo mtiririko, nina imani kwamba tutafanikisha. Nashukuru shirika la World Vision aliyetuletea masomo kwa ajili ya kuwakilisha hilo shirika. Ninasema ni asante kwa ajili ya information mliotupata to engage me more to know about how can I save my own savings with the others, my groups. Pia ninasema ni asante kwa sababu sikuwa na utaalamu, lakini kwa saizi kuna hicho kikundi venye umeona wameng'ara, simameni waone, au ni wana S40 venye mnaona, si wana shine, wako choncho chimbiri chene barenge usiti barenge chimbiria wako smart.
Basi tigabana.
Sawa, mimi ninashukuru World Vision Mafunzo tuliyopata kutoka kwa World Vision ni mengi. Nikianza kuelezea hata ndaweza hata hande hata uboro bongote nkule. Kusubuya kusohe bokongwe. Nisiriana neno kusawa. Hano torusigwa tihara sasi watorengehe. Sai tuko step nyingine. Tumebadilika. Hakuni wanyora ndeno mukali ndenge mukange mubondaru. Tawanya amanyire ko bani kibumbuli hei. Lakini lero ino nini kibumbuli kene. Ato mugaka gende atandete ichinini nena kali ni bariri jisiko hara gose hei. Yatuma abakali abali mbocha nubara batani kibumbuli kwa maboko.
Torochi batatu.
Barenga.
Batatu bene.
Toma abangaindi lero bano banyora mafunzo kurwa hari World Vision bakoli kibumbuli. World Vision nawapongeza sana. Mumeona matunda yenu. Mbarikiwe sana.
Kwanteri.
Ni kama okay. Ako tu sawa, ako tu sawa.
Atikaswato.
Ako tu sawa hivyo. Uende huko.
Aha. Tasa kurmana.
Tata isa ena maberekero ga Richard Nyobogusincha.
Mbuyo tata. Nuwangwe. Igankyo hamo kujoini kikundi kenu.
Igikundi keno nagijoinire kwa ajili ya World Vision ya Chere na egatoko mahamu tugakora igikundi kurwa ahase harabiri kuganya metaburo nyungungurumo. Sasa antokori gikundi kera keraperekero ga Upendo Cluster ambapo ngiokeno. Sasa gukuru hayo mpaka sasa igo tofanikisha togori bitumbe bya hika 100 gukodi tore kuchinyangi au kuchisherehe na pia tokodi mugondo tore michihe kaibere kuganya tore tutwe iyo ni miradi geno tokora na pia bono ikia bokogu kenungu sifu wa Vision tagira igikundi getu kiyo tocha hamwe hata bana ba skuli bana barenge secondary university ane barugibwa nkimukia tuli chimbira tuchanga torebero mwana aringa skuli mpaka sasa wongosomia tore abana secondary mpaka university torarebera abana bayo kwahetara ku gikundi keno nkyokoma hakenera hapo kongu. Kwa shukurani ende wa Vision, hao watoto bila wa Vision wangekuwa wako nyumbani.
Oh.
Asanteni sana mba.
Hey, umesikia hiyo maneno?
You know, sometimes you might lack information. And whereby now we need information is whereby you invite someone who is not prepared for it.
But very knowledgeable.
But it's very mambe kengele sabu yande tena.
Knowledgeable.
Ato mahenu mwamunde, musungu mwamu.
Amboyo. Anaenda hivi chono mungaidi warenge. Anaenda hivi chono mungaidi warenge sana. So
Mimi baba yenu nimekuja leo. Simama kwa miguu yenu, simama kwa haraka haraka. One chap chap, studio pandisha muziki.
unasimama haraka kabisa.
Studio pandisha muziki.
Nyinyi mnachangamka.
Haya, twende twende, weka mikono juu. Haya, inyoosha mikono, inyoosha mikono. Aha.
Na wamekuwa wapole. Hapo wanakuwanga wapole hivyo.
Robi, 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 Robi. Asante studio. Unajua Donjo Maber, tunaenda na hawa watu wangu Donjo Maber.
Donjo maber.
Unajua jana tulikufundisha kudonjo maber maana yake kwa Kiingereza.
Yani enter good.
Donjo.
Enter good.
Watoto mko ni sawa.
Enter good. Hivyo leo nikitoka hapa nitakuwa najua English. Enter good. Hiyo ni English.
Ni ukweli ni Donjo Maber.
Ni hivyo. Enter good.
Asante.
Kwa hivyo mimi najua Kiingereza. Hey, okay, enter good.
Haya. Sasa kwa upande huu tuko na watu.
Tunataka
Robi yuko wapi? Robi. Let me have Robi chap chap.
Robbie
Haya, pata vitu vyenu wakati huo for meanwhile. Robi njoo.
na Faith Joshua, Daniel Peter, Faith Joshua.
Daniel Peter and Faith.
Wako wapi? Kwa haraka tafadhali.
Daniel Peter and Faith Joshua.
Faith Joshua, Daniel.
Ono mbenewe. Ono. Come to me, come to me.
Daniel huyo
Ono mbenewe. Meran.
Haya, naona leo imerahana.
We Daniel yaruwe. Uni, I don't know.
Haya.
How are you?
I'm fine.
Taburo wow.
How are you doing?
I'm doing well.
Which grade are you?
Grade 9.
Which school are you?
Meta.
Nyametaburo.
Which high school are you? Yetu ni high.
Which grade are you?
Grade 10.
Urantambuka. Okay. Tiaturibuya. Which school are you?
Bageni Academy.
Iyo ni itemanye.
Who is your class teacher?
Mr. Sarah.
Yeah, huyo kwa wale. Who is your madam teacher?
Madam Coletta and Madam Catherine.
Mbabere orochi school yetu. Mbabere babere. Aya, gende.
Haya. Your football club locally?
Nyametaburo Stars.
Locally Nyametaburo Stars.
Glory kuhire. The three that you can hold your hands. Ngo hanchire.
Football.
Football.
Mbuya tore.
Hapo ndio nimefika.
Hapa nimekumaliza.
Hapo ndio nimefika.
Sasa, do you have something to say as a testimony today?
Yes.
Which language will you use?
Swahili.
Buyo wao.
And you, which language?
English.
English.
Kwenda tacho bale.
Yote
Niche bale
Kiswahili pia ni lugha ya taifa.
Haya.
Ako sawa.
Lakini wangu hata ukiona naongea Kiswahili ni kwa sababu yeye ni mweupe.
Oh.
Abantu abamwamu watu wanang'ang'ana kuongea English. Kama mimi si unaona ni mweusi, nang'ang'ana na English. Sasa na huyu naye anang'ang'ana hivyo, ile huyu mweupe Kiswahili.
Huyu ni mweusi.
Na huyu ni mweusi.
Aongee English. Haya, twende kazi.
Twende kazi.
Mbele yenu ni Faith Joshua kutoka Tumaini Impact Plus. Niko tayari kuwapea maneno ambayo yatasaidia wasichana wenzangu pamoja na vijana. Ningependa kuambia wazazi, mbona mnapenda kuambia wasichana wenyu waende kukeketwa? Ukeketaji unawasaidia na nini? Mnakimbilia msichana wenyu akeketwe ili mkapate ng'ombe. Wazazi, shida ni nini? Ng'ombe tu. Ningependa kuwaambia wazazi, muweze kusomesha watoto wenu ili wakaweze kuwasaidia kwa maisha yenu. Ukeketaji hauwezi kuwasaidia kitu chochote.
Umemaliza?
Hapana.
Okay.
Wasichana wenzangu, ningependa kuwaambia mkajichunge, msije kulazimisha kukeketwa mkakimbia eti mmeambiwa mwende kukeketwa. Ningependa kuwaambia muwe na msingi mmoja, hapana. Hii itawasaidia. Na nawashukuru World Vision, mmeweza kutusaidia. Hata sisi kama wana Impact Plus tunajua venye tunaweza kujinunulia kalamu, kitabu, daftari.
Wako sawa. Huyu ni responsible young citizen. The responsible young citizen. Yeah. Anajifunza pole pole. Labda ako na shamba ya sukuma huko, si atanunua kitabu? Ako sawa.
Ningependa kuwaambia wasichana wenzangu, msitegemee wavulana tu watawanunulia vitabu. Mnadanganyishiwa hata na bodaboda mkienda shuleni. Tutakutana saa ngapi? Saa 12. Ukienda kufika shuleni unafika saa 2. Ukifika unasema maybe ulikuwa umekimbiza na watu wabaya. Hao ambao wanawadanganyisha, wanawabebesha watoto tumboni ili mkaweze kupata penseli ya shilingi 5 tu ndio inasababisha mnapata watoto.
Unabeba mzigo kwa miezi 9.
Ningependa kuwaambia mjisaidie na mjue venye mnajilinda wenyewe. Na viongozi wetu ningependa kuwaambia nawashukuru sana kwa sababu umetuletea World Vision, tumeweza kujifunza mambo mengi. Ningependa kuwapa nyimbo moja ambayo inasema, sikupanga kukeketa,
Wewe ndio unaanza kudansi kabla ya wimbo, mtoto anapotea. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Haya, tulianza tena msichana. Unajua Ezroni amefika ile sehemu anataka aone wale wataleta pesa. Hautapewa.
sikupanga kukeketa bila lengo, na waomba msinikekete, haya masomo na hamnayo. Asanteni.
Gentleman. Mtu Mwingereza.
Invited guests, empowered view, and my colleagues. Good afternoon. My name is Daniel Peter. I came from Nyametaburo, and I have few thanks to put in World Vision for the good they have shown to us. First and foremost, the World Vision has made me like a gentleman to have education, especially in school, and gain knowledge and skills. Thank you.
Simama wakupigia makofi.
Nimera hano boro cha. Akia Mungu. Hey. Haya, karibu sana chair kwa ajili ya kuweza kutambua jopo liambatana pamoja na wewe, lakini pia neno kwa uchache after kwa tunatembea.
Asante sana. Hata mimi nimeshika kitu moja kwa wale watoto walikuwa hapa. Wamesema kuwa na kauli mbiu ya hapana. Umesikia? Sawa sawa. Kwa majina naitwa Ezekiel Mwananga. Mimi ndiye chairperson wa Kuria West Social Accountability Network. Inaitwa KWESA kwa ufupi. Sisi tunadili na mambo na advocacy. Watoto, mnajua advocacy ni nini? Hii KWESA ilianza kitambo sana. Ilianza mwaka wa 2024. Sasa tuko na miaka miwili na tulisaidiwa sana na World Vision tukatengeneza kitu inaitwa CBO. Tuko na certificate. Tumejitenga sasa sisi tu wanatusaidia tu kidogo tukisaidia community kujenga. Pia sisi tunadili na mambo na transparency kwa serikali. In case kuna shida imetokea kwa shule yenu, sisi pia tunasaidiana na hivyo. So World Vision imetusaidia sana kwa hiyo mipango, na pia World Vision walitupia vitu mingi tu, lakini hizo kwa hapo kwa achievements zitakuja baadaye. Before niendelee sana, nataka wale CVA wote wasimame. All CVAs. CVA wote tuko 48. CVA wote. Fanya hivi mkono tuwaone. Hello. Bado sisi ni vijana wadogo tu tuko. Lakini tuko na mzee mmoja anatupea ushauri na ni pastor atakuja mbele hapa atatusaidia kuongea kidogo. So nilikuwa nataka kaa chini. Nilikuwa nataka niite wa kupitia sisi kama CVA kwa community. So pastor akuje, Maureen Gati,
Pastor Maureen Gati, tafadhali kwa haraka.
na Johnny akuje pia na Liz tuko na chairperson wa Mabera akuje pia tuambie mazuri ya huko na tutaendelea. So simama hapa hivi. Pastor nifuate. Hivi. Liz kuja niweke katikati. Kiru ni vice chairperson wangu. Huyu anaitwa Maureen Gati. Ni yeye ndiye coordinator wa kikundi na tuko na Magige pia ni member. Huyu ni chairperson mwenzangu, yeye anatoka Mabera. Tunafanya kazi moja. Yeye tunafanya hapa ndio wanafanya huko. So mimi si umejua CVA ni nini na kazi tunafanya. Sisi sasa nataka Pastor Maureen Gati waambie machache kuhusu CVA achievements tumefanya tukiendelea. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina kama mlivyosikia ni Maureen Gati kutoka Makerero Ward, mimi ndio coordinator Kwesan. So far so good. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tumefanya mengi kwa kipindi hicho cha miaka miwili na tunashukuru Mungu kwa hilo. Cha kwanza kama wana CVA tumefanya tangia hiyo mwaka jana Januari mpaka sasa hivi. Achievements zetu tumefanya school mentorship. Tumetembea kwa shule nyingi tu nitasema Kuria West tukihubiri. Slogan yetu na wote kama mnavyojua ni hiyo to end child marriage na FGM. So tumefanya school mentorship kwa shule nyingi na ambazo tujafikia bado tutazifikia, tuna muda wa kutosha. Pili, tumefanya church sensitization. Mikutano yetu mingi mmekuwa mkiona tukizunguka kwa makanisa mbalimbali, tumetembea tukiongelelea hicho hicho, si ndio? Pia tulifanya signages, tulipeleka signages Mwaka jana kwa shule nyingi sana Kuria West. Tukafanya pia distribution of sanitary towels kwa watoto wetu wa kike kwa shule nyingi tu. Pia tunaendelea na tutazidi kuendelea na kuimba slogan ile ile tukicreate awareness GBV, FGM, child marriage na drug abuse. Hizo ni baadhi ya achievements ambazo tumefanya. Pia tumefanya submission of petitions and memorandum to county government, EAC na national government. Tumejaribu jamani. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Magige, ni member wa CVA Kuria West Social Accountability. Tunashukuru World Vision, kuna training mingi wametupatia na zimeweza kutusaidia. So upande wa kwanza ningependa kushukuru kwa sababu kuna programu mingi tumejaribu kufanya kwa World Vision. Kwa mfano kuna ECD. ECD tumejaribu kuangalia ECD kwa mashule yetu, watoto wadogo hawakuwa na programu za kukula shuleni, lakini sisi kama CVA tulijaribu kuandika memorandum tukasubmit kwa county government ambayo ndio inahusika na ECD. Alafu pia sisi kama CVA tulijaribu kuangalia East Africa kuna kuanga na shida na FGM. Sasa because of kama Kenya wakati ambapo tunashughulika mambo na advocacy kuhusu FGM, to Tanzania Cross Border Initiative wanapenya kwenda huko, tukaamua kuandika another memorandum kusubmit kwenda East African Community. So hiyo imeshaenda huko. Alafu pia tumejaribu kuwaongezea mambo mengi, na pia hata kuna programu nyingine tumejaribu kuanza ambayo hivi karibuni tutakuja tuanze kuingia grassroots kwa ajili ya kusaidia zile vulnerable houses. Asante.
Okay, mimi ni vice chair. Bwana Yesu asifiwe. Vile mmesikia mimi ni mchungaji. Tunafanya na hiki kikundi cha CVA. CVA inamaanisha Citizen Voice and Action. Inamaanisha sisi ni wananchi, sauti ya mwananchi na matendo. Tumekuwa kwa ground, wenzangu wameongea our achievements, wameongea yale ambayo tumefanya. Chairperson wetu ame introduce kikundi chetu, tuko watu 40, 48 as far, na tunapanga recruit more members, more CVA members in future, ili tutengeneze group yetu ikuwe kubwa, kwa sababu tunafikia watoto, tunafikia vijana, tunafikia wanandoa na pia tunafikia pia coordination kati ya mashule, hospitali pamoja na serikali yetu. So sisi ni kama tunafanya kazi wa division tuki facilitate between the government and the community. So hiyo kazi ndio tunafanya as CVA na tumekuwa na achievements nyingi. Na our future plan number one, tunapanga ama tunahimiza jamii yote kwamba hii swala la FGM ama ukeketaji wa wasichana, na tunaomba kama CVA imalizane na sisi, ifike mwisho kuanzia sisi. Let it end with us. Najua ikimalizika na sisi, future generation ambayo tunakuja kuwa nayo haitawahi kuwa na hiyo kitu inaitwa FGM. Number two, hii child marriage wacha ifike mwisho na sisi. Let it end with us. Vile tuko hapa imalizike na sisi. Wamama ambao mko hapa tuseme no to child marriage. Watoto ambao mko hapa tuseme no to child marriage. Ianze na sisi ndio tuweze kuwa mfano mzuri kwa wale ambao wanakuja. Number three, tuna encourage our members, our CVA members, tunapoendelea kukua na kupanuka, World Vision tuko na wao for some times, but CVA itadumu. So in future we are planning hii CVA itaenda kugraduate into an NGO, na ikiwa an NGO sasa tutafanya kazi vile CVA.
Hivi kama unaniona, mi ni mgeni hapa lakini si mgeni wa hii kazi. Kama vile mmesikia, nimetoka Mabera Social Accountability Network.
Kuja kuwa support wenzangu hapa kwa Kwesan. Mimi niongee tu na wazazi, our leaders na watoto wenye wako hapa, kuambia kuna mila potovu zenye zilikuwaga kitambo na zilishaisha. Na sisi kama CVA tulisema itaisha, na sisi kati yetu hapa hatutawahi kuwa na mtoto alafu tumkekete. Sasa sisi tunakuwa kama role models. Tulikuwa tunaambiwa hano wanga kosarwa hano rabe ni kibumburiga ngikerabe. Eti mboga zinakauka. Mimi niko na shamba na mimi sijakatwa, na niko na shamba limenawiri kabisa kuliko zote. Kwa hivyo watoto wadogo, wasichana wenye mko hapa, msidanganywe eti ukienda kuchota maji kwa sababu hujakatwa maji itakauka. Si unaona mnabeba ufala? Msibebe ufala. Ndio maana tuko hapa, tutawashika mkono, tutawasupport. Hao, acha hiyo mila potovu iishe na wazazi wetu. Sisi tumeamka na mwamko mpya. Asante sana.
Nakubara vanchi na kutandra tandra. Na kwa tena home on the way. Amagazeti kana kale ndio ya studio. Nene mengoko naona sana.
Ochifu.
Wangiri kulingira omuntu edeni.
Wange kwebe deni.
O chief.
Chifu. Parote mwenye kwenu.
O chief.
Bono ono wagosokia. Amangana gosoke geka.
Eka.
Kaba kataracha kotini.
Hata wawange mwana ikosaro kwa lazima.
O chifu. Alafu rais alisema kwamba chifu, mtoto wa kike akikatwa kwa area yako kazi.
Wewe. Wewe.
Funny enough, my friends from the other side, I don't want to mention. I'm trying to pray for them. They might lack that job.
Yes.
Kwa sababu rais alitangaza hivyo, msichana wa kike akitahiriwa, chief, kwa area yako hauna kazi.
Bas. Kazi. Na niliona machifu wengine walikuwepo.
Sasa wale ambao mnaohusika.
Wananchi na watoto, hamjambo? Tusalimiane watoto. Hai, leo mmeboeka sana, kwa nini? Njaa? Sasa kwa nini nyinyi wazazi hai? So si nyinyi sauti yenu, kwa nini hamkupikia watoto? Haya, hapa hatujambo. Sawa, kwa jina langu naitwa Daniel Bongate. Mimi ni assistant chief wa Ikerege sublocation. Mahali hapa tuko. Tunashukuru sana World Vision kwa ile kazi ambayo wamefanya. Ukweli kizuri, tumesema aje kizuri chafanya nini? Sitaki kuongea mengi na mabaya, lakini kwa yale mashirika ambayo tuko nayo kule ambayo yanafanya kazi moja kwa moja na jamii, World Vision is among them. Na hata kama ingekuwa ni top 10, mimi ningesema World Vision iko pale 10 top pale, si ndio? Kwa sababu hata mimi mwenyewe wamenijengea shule Nyabukarangi, iko tena shule mzuri sana. Sasa wazazi, tuko na mashirika mengi sana, lakini sijaiona yenye inasaidia watoto. Sasa wewe jiulize kama mzazi, mtu ametoka huko mbali akuja akwambie kwamba ustahili mtoto wako, na wewe ndio ulimzaa, kwa nini usipende mtoto wako wewe mwenyewe? Akuje kukuambia mtoto wako asipate mimba ya mapema, na wewe uko hapo, wewe unaendelea kuzaa tu, unazalia nani na upendi mtoto wako? So mimi huwa nasema kabla serikali ianze kunifinya chief, mtoto fulani ako mimba, tunang'ang'ana na huyo mzazi. Wazazi tuseme amen. Na hapa wazazi nyinyi mko na responsibility kubwa sana. Wewe ndio unakaa na huyo mtoto. Sasa hivi shule imefungwa. Mtoto akirandaranda mjini, mtu wa kwanza kuuliza ni mzazi, kwa sababu ametoka kukiita Kenya kwao wasekei sawa acha town. Sasa chief anaanza kuuliza what is happening, nini inaendelea. But anyway, tushukuru mashirika kama haya yanawasomesha mpaka wengine watoto. Mzazi analipiwa shirika la school fees na mtoto, umeona haya anyori enda. Una discourage hata wengine wasikuje. So mimi niwashukuru sana World Vision na watu wote ambao mmechukua nafasi yenu kukuja hapa. Nichukue fursa hii, madam alikuwa ameongea mengi na sitaki kuongea, naweza nikaharibu, sitaki kuandikiwa mabarua mingi. Na akawaambia muwe na Christmas njema. Kando na hiyo Christmas njema, take care of your children. Tunzeni watoto wenu.
Tunzeni watoto na Mungu.
Wenu.
Afisa wa watoto.
Afisa wa watoto. Jambo la tatu, maana yake umeridhika. Hauwezi pia na ukakula rushwa.
Okay.
Wewe unaridhika tu kwa maisha yako.
Okay, oh.
Haya, jambo la tatu, ili afisa wa watoto, usivae viatu vya high heel.
Yes.
Uvae viatu ambavyo viko chini, wakati wote mnaweza mkakimbia kurescue maisha ya mtoto.
Sitakimbia, sitakimbia. Watoto wanapenda kukimbia tena.
Ndio.
Kwa hivyo ukivaa high heel,
Utaleta shida. Na kwa sababu ya hiyo, watoto hey, na nipe wasichana wanne.
yes.
Leta yeye sasa.
Mko hapa. Our guest of honor, Madam DCC, and all protocols observed. Wazazi, watoto, hamjamboni wote. Wacha nichukue nafasi pia kwanza kabisa kujitambulisha kwa majina. Naitwa Joyce Keno na ni ofisa wa watoto, idara ya watoto hapo Kuria West. Na kwanza kabisa pia ningependa kushukuru World Vision kwa kazi nzuri ambao wanafanya katika hii area ya Kuria West, hasa mambo ya watoto. Ningependa kulingana na vile nimeona, because mtoto kuwa empowered ama kusaidika, lazima tuanzie kwa familia, because familia ndio kila jambo. Mtoto lazima akuwe na wazazi, na akiwa na wazazi wao ndio wanapeana mwelekeo. Na kama wazazi, it's our responsibility, ni jukumu yetu kama wazazi kuhakikisha mtoto yoyote, na nikisema mtoto ni yule ambaye ni ako chini ya miaka 18, anahitaji ulezi wa mzazi, na ulezi wa mzazi lazima apeane ile mahitaji, the basic needs, zile ambazo zinafanya mtoto kukua. Na hizo basic needs ni kama mambo ya elimu, mambo ya chakula, waishi pahali pazuri, that is shelter, wavae mavazi ambayo ni mazuri pia. Na kama wazazi tuhakikishe tumechangia kuwashughulikia kwa njia vyovyote. Alafu pia ningependa kuguzia na changamoto nyingi ambazo zinadhulumu mtoto, na vile tuko hapa wahusika ama wale ambao wote tuko hapa tumechangia, tumeona FGM pia vile inachangia kufanya mtoto maybe kuoleka mapema, sababu mtoto akitairiwa, what is the next course of action? Baada ya tohara watoto ni nini? Ni kuolewa, na hivyo sio vizuri. Kwa hivyo ningependa kushukuru shirika la World Vision kwa kazi nzuri ambao wanafanya kwa vikundi mbalimbali, kwa watoto, kwa wazazi, kwa community na wale wahusika wote ambao wanaangalia maslahi ya watoto, kuhakikisha kwamba tumemalisha mambo ya ndoa za mapema. Na ningependa pia kuguzia jambo lingine, hasa sijasikia ikiguziwa pia, tuko na jambo la child labor. Si child labor iko Kuria? Watoto wanahusika kwa njia gani? Eh? Kwa mining. It's a concern pia kama wazazi tunastahili kuangalia watoto wetu, sababu watoto hasa wale wako maybe junior secondary na wale wako secondaries wameanza kutoka mashule, wameingia mambo ya mining. Na unajua kisheria kwa Children's Act kuhusisha mtoto kwa child labor pia ni vibaya, it's against the law. So as parents na pia nyinyi watoto pia tunastahili kuangalia pia Usiingie kwa mambo ya kwenda kujiingisha kwa mambo ya mining, sababu wacha ikuwe ya watu wazima ama wazazi wenu wawatafutie hii nafasi ama hii wakati wenu. Anybody, so long as you're below 18 years, you need to be in school. Wacha mzazi ashughulike, ahakikishe uko shuleni. Na pia nyinyi watoto, you have responsibilities, si ndivyo? Mko na responsibilities towards the community, mko na responsibilities towards your parents, towards your teachers, hata wale watu wakubwa wako juu kwa miaka wamewashinda kidogo. You have a responsibility. Ukiwa nyumbani kama mtoto, lazima usaidie wazazi kwa kikazi, kufanya kazi ile ndogo ndogo ya kukufanya ujue kujisimamia baadaye. Kwa hivyo even if the parents provide, lazima na nyinyi pia kama watoto mchangie. Huwezi kaa tu uitishe mzazi, nataka hii, nataka hii, bila wewe kuchangia kwa njia yoyote. But it has to be within maybe ile miaka yako. Parents pia mko na jukumu kwa watoto wenu. Hakikisha kuwa ile mahitaji yao yote ambao wanahitaji mnawashughulikia. Na ningependa kugusia pia where do we report? Kwa mfano nataka kupeana jambo moja in case mtoto amedhulumiwa kimapenzi, that is defilement. Jambo la kwanza, na hii inagusia mzazi, inagusia pia watoto. Mahali mtoto anastahili kupelekwa mara ya kwanza ni kwa hospitali. Na hii kupelekwa hospitali lazima ikuwe within 72 hours. Ikienda zaidi ya hiyo italeta shida in prosecution. Kwa hivyo hakikisha mtoto, jambo ya kwanza kama amekosewa, sio defilement peke yake, hata physical abuse, sababu kuna wazazi wengine sometimes wanachapa watoto kupitia kiwango, alafu mtoto amepatikana ameumizwa. Ama we discipline our children. Kuna wazazi wengine hata wanachoma watoto, si inafanyika? Kwa hivyo mahali ya kwanza kabisa kuenda ni kuripoti kwa hospitali, baadaye police station, then the children's department, hata kwa chifu ambao wako within the community and even to your teachers. Kuna wakati labda mzazi amekukosea na umeogopa, maybe mahali mko kwa mashule zenu, unastahili kushare ile shida maybe unapitia ukiwa nyumbani. And where else do we report? Watoto mnajuanga 116? Mnaijua? Inashughulika na nini? 116 za Childline Kenya, ambao ukikosewa unaweza omba mtu yoyote simu, upige 116 na popote mahali huko utasaidiwa, utaelekezwa mahali utasaidika. Si ndivyo watoto? So 116 iko free, hakuna pesa unaitishwa. Utaomba mzazi ama mtu yoyote ambaye labda ni mkubwa kwako kidogo akuelekeze, upige simu, alafu kama kuna shida mahali utasaidika. So ningependa kumalizia nikisema tunaelekea msimu wa Krismasi and I want to appreciate watoto. Hii likizo ilikuwa for 2 months na and I'm happy to see mko hapa and I'm sure hatutapata cases za child pregnancy baadaye sababu zinatendeka. Kwa hivyo vile mmeambiwa na wenye wametoka wahusika, tukue we abstain, si ndivyo? Alafu tuweke elimu kwanza, because tuseme umeingia mambo ya mining na labda hukusoma ulifika kiwango ya chini kidogo, hiyo heshimu pia wale wakubwa wenu. Asanteni.
Thank you so much kwa ajili ya ushauri mzuri na tunashukuru. Madam Terry, how are you, madam?
Yes. I'm fine.
So far I want to kazi pamoja naye. Tumebakisha program moja tu na tutakuwa tumemaliza kazi.
Tutakuwa tumemaliza, tuko sawa.
Program moja tu tumemaliza kazi. Na imebakia dakika 14 tumalize kazi. Kwa sababu sasa hivi tunataka kwenda kumlaki rais.
14, kienda sana 15.
Rais.
Na tunataka kukimbia barabara. Pili sasa kwa sababu tunaenda kuona rais.
Yes, lazima kujipanga.
Lazima tujipange mapema.
Lazima kujipanga.
Sasa mabibi na mabwana, Pili, mbele yenu waliosimama ni watu ni mweupe na mwanaume ni mweusi ambaye ndio mimi.
Mbele yenu jukwani Ndio hivyo. Okay. Sasa kwa wakati huu tumefika kilele cha sherehe.
Kabisa.
Tukitaka kumaliza.
Tunataka kuinua sauti juu Alafu tunarudi tunapeana zawadi Hapo hapo Madam Ceci unaanza kujipanga kwa ajili ya mazawadi.
kabisa. kabisa. Yes.
Wakati huo Madam Lilian anajipanga kwa ajili ya maneno ya shukrani.
Yes.
Alafu naleta pasta naomba.
Yes.
Alafu hapo hapo tunasema wote tukutane wapi?
Mnaenda nyumbani. Kabla.
Ni vyako. Unaona hapa? Haya, simama hapa. Simama hapa. Hapo. Haya. Haya, hata nitafute mtu. Hata nitafute mtu. Hata nitafute mtu. Haya. Huyo ndio kwa dunia yake.
Hapo sasa.
Wewe vipi?
Hapo sasa.
Unaitwa nani?
Ukiwa mdogo.
Ukiwa mdogo.
Ulianza kusikia ukiwa mdogo.
Ukichopa labda kama huna talent hiyo basi ni ya Mungu.
Unajua hata nikwambie
Kabisa.
Uzuri wa pombe unatoa aibu.
Ai, Kabisa.
Na uzuri wa pombe mama kama huyu anafurahi watoto wake kwa hapa.
Kabisa.
Usije kucheke.
Yes. Yes. Watoto ni wako. Ulizaa mwenyewe
Mwenyewe. Sasa
Unasema
haya.
Nilikuwa na baba lao, nikazaa na baba lao na mama lao.
Asante kabisa. Asante. Tokeni kwa For the field where we are allowing our leaders who are among us from World Vision just to speak a word and tell us more about the World Vision and what are their vision.
Yes. That was powerful. Yes. More about the World Vision and the objectives and the expectations and what they have done and their achievements.
Yeah. Alafu baada ya hapo tunawasha muziki tukipeana.
Yes. Ah, lazima muziki.
Twende kazi.
Yes. Karibu sana Madam Lilian.
Wow. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nipungie hivi. Wamama we! Wamama we! Na wazee aje we! Thank you so much. Watoto we! Yeah, tumefurahi siku ya leo kuwa hapa, na ya kwanza nachukua hii nafasi kushukuru Mungu kwa umbali huu ametuleta, na kwa hii program ya The Big Dream to End Child Marriage hapa Kuria. Tunashukuru sana Mungu ametupatia neema, Mungu ametupatia favor, na ndiposa umbali huu tunaweza kusema asante kwa Mungu wetu ambaye ametupa hii nafasi kukua hapa Kuria West pamoja na timu nzima ya CVA, the all other teams, Empowered Worldview, S4T, NPP, C Change, ili tuweze kukuwa na platform ya kuelimisha jamii. Na lengo letu kuu kama shirika ama program ni kukomesha ndoa za mapema za watoto na maneno ya tohara ya watoto wasichana. So siku ya leo tumefurahi sana. Kwa majina naitwa Lilian Awuor. Tunafanya pamoja na ndugu yangu, nitampatia nafasi ili na yeye aweze kujitambulisha. Na mimi nachukua hii nafasi kushukuru timu nzima ambao wamefanya kazi nzuri, kazi safi. Mungu awabariki na tuweze kuendelea na huo moyo na tuweze kutimiza ile lengo letu kuu ambayo ni kukomesha ndoa za mapema za watoto na maneno ya tohara kwa watoto wetu. Yangu ni kuwashukuru kwa wale ambao wamekuja, na vile tu afisa ya watoto aliwaambia ya kwamba nyinyi mko na jukumu, si ndio? Watoto si tuko na jukumu? Yes, tuko na jukumu ya kulinda, kujilinda na kukataa. Mtu asikuambie maneno ama ukubali tu hivyo, manake tunawafundisha ili mkuwe na sauti, tunawafundisha ili muweze kuwa na msimamo katika maisha. So thank you so much for coming. Hii program iko hapa ili ifanye kazi na jamii. Hii program iko hapa ili ielimishe jamii, na ndio maana tulikuwa na hii platform leo ili tuweze kuelimisha jamii, hata wale ambao wako kule vijijini. Ndio maana tumetumia hata media wako hapa ili waweze kuelimisha jamii, hii information ifikie hata wale ambao wako kule chini ambao maybe hawakupata nafasi ya kufika hapa. So kufikia hapo, Mungu awabariki, tunawapenda na tunatumai ya kwamba tutafikisha ile lengo letu la kuhakikisha ya kwamba katika Kuria ndoa za mapema X, si ndio? Tohara ya mtoto msichana X. Zile dhulma zote ambazo afisa wa watoto aliongelelea hapa, child labor, zote tutasema ni X, si ndio? So God bless you so much and God keep you till we shall meet again, and I wish you a merry, merry, merry Christmas. Sawa sawa. Kwa hii wakati nataka kukaribisha mwenzangu naye ajitambulishe na aseme machache. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani jamani. Wangapi wamefurahi kama mimi siku ya leo? Wangapi wamebarikiwa kama mimi siku ya leo? Basi kwa majina naitwa David Krop. Watu wanaharibu jina yangu sana, wanasema Krop ile ya C. Si la C, mimi si mmea, Crop ya K. Na Crop pande hii ni Wambura. Wambura ni mtu alizaliwa wakati gani? Wakati wa mvua.
Basi kwa kikwetu crop ni mtu alizaliwa wakati wa mvua. Mimi natoka upande wa West Pokot. Jambo la kwanza, sitaki kuzungumzia kuhusu shirika. Najua mnajua kuhusu shirika. Nyinyi wote hapa tumekuwa pamoja na nyinyi tangu, si ndio? Wale wa C-Change, wale wa NPP, wale wakaaji wa hapa na wale pia partners wetu. Tunajua kile ambacho shirika inafanya. Hapa tumekuja tuhimizane kwa jambo hili la kukomesha tohara, tukomeshe ndoa za watoto, si ndio? Na nataka ni pengine nizungumzie wazazi. Tangu shirika ije hapa tumefanya kazi mingi sana, ambapo tukianza kuelezea hapa tutaelezea hadi wiki ujao. Lakini sasa kile ambacho pengine nataka kuwahimiza ya kwamba hata kazi ambayo tunafanya saa hizi tunasikia kuna mambo inafanyika mahali pengine. Tunajua yale yanafanyika Ntimaru saa hizi, si wote tunajua kuna watoto wetu pale wanakeketwa, si ndio? Kuna watoto wetu wanakeketwa saa hizi, na sio ya kwamba ni watoto ya Ntimaru, ni watoto wetu, ni watoto ambao tunawajali, si ndio? Si ni kama hawa? Kwa nini wale bado wanakeketa? Kwa nini jamii bado inakita katika jambo ambalo limepitwa na wakati? Pengine sisi wenye tuko hapa tumepata ujumbe ya kutosha na tumeweza kujisimamia, si ndio? Lakini sasa je, nauliza hivi, pale ambapo unatoka, ile kijiji ambapo unatoka, wewe ambaye umepata masomo ya C-Change, wewe ambaye umepata masomo ya NPP, umejua kulinda mtoto, pengine una uwezo wa kulinda wako. Je, ule wa jirani wako unafanya jambo gani kuhusu yeye? Unafanya jambo gani kuhusu mtoto wa yule mtu ambaye hajakuja C-Change, hajakuja NPP, hata hajakuja mkutano yoyote ya World Vision, hata hajui World Vision ni nini? Na wewe pale, wewe unakuwa ambassador, si ndio? Tuko na jukumu, tuko na jukumu kubwa sana. Ikiwa sisi tumejitokeza kuwa ambassadors wa change, wa ukweli, ile si kusema na kutotenda, naamini ya kwamba pengine Kuria yetu ingekuwa imebadilika. Huenda pengine tumepata hii mafundisho na tumeenda kukalia, hatupei wenzetu. Huenda hatuzungumzii wengine ambao hawajapata hii mafundisho, si ndio? Kuanzia leo pengine mimi napata motivation kutoka kwa Biblia, wale 12 disciples. Hata nikiita pastor hapa saizi nimuulize neno la Mungu ulipata wapi, atasema pengine nilipata kwa pastor mwingine ama kwa baba yangu. Tukiuliza baba yake alipata wapi, utatrace mpaka the 12 disciples. Wakati huo hakukuwa na hata rununu, hakukuwa na media, lakini wale walieneza neno la Mungu kupitia njia zingine ambazo ni za kimaajabu. Na leo si kila mahali kuna neno la Mungu, si ndio? Sisi ni Wakristo na si tumesikia neno la Mungu ilitoka wapi? Kwa wafuasi 12, si ndio? Na hao walitumia mbinu gani kueneza ile injili la Yesu? Itabidi tujifunze. Nyinyi sasa ni ambassadors. Na saa hizi tuko na platforms mingi mingi sana pale vijijini. Kwa nini tusiweze kubadilisha hata mtu mmoja, wawili pale ambapo tunatoka? Kwa nini tusichukue nafasi yetu kama jamii kubadilisha wenzetu? Najua World Vision itatoka tu, si ndio? World Vision itatoka, itaenda. Nani atakuwa hapa? Nani atakuwa hapa? Si ni sisi? Kwa hivyo tukue serious, tuchukulie haya mafunzo kama ni yetu, si ya World Vision, ni yetu wenyewe. Na tukisema ya kwamba watoto wasitahiriwe, watoto waende shule, si ni haki yao? Mtoto ni wa nani? Si ni wenu?
Faida itakuwa ya nani? Si ni yako? Utasikia World Vision inakuja kweli kwako kusema wazawa nililipia school fees tafadhali. Hakuna. Saizi kwa upande wa school fees, last year peke yake tulilipia watoto wa secondary 370. Watoto 370 wale wa secondary. Na tukalipa shilingi milioni 10, 10.2 million kwa hawa watoto wetu. 10.2 million. Na sio wa secondary peke yake, kuna wale wa vocational. Wa vocational tuko nao 87. Tukawalipia 2.1 million. Hiyo pesa yote ni kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, si ndio? Lakini unapata mzazi kweli kweli kwa akili yake timamu anataka kuharibia mtoto wake maisha ya baadaye. Sio itakuwa mbaya jamani? Kwa hivyo mimi nawahimiza mafunzo haya tusiseme ni ya World Vision, tuseme ni yetu binafsi, wakaaji wa hapa, ambaye itakuwa ni kwa manufaa yetu. Sitaki kuongea mengi sana, ndaongea mpaka kesho. Kwa haya na machache, mbarikiwe sana na muendelee kushika neno la Mungu. Asanteni sana.
Wote tutuache hii sehemu yetu ikae yenyewe. Twende hata tukae hata huko Bondo, tukae huko Kakamega, tukae huko hiyo Disemba yote ishe, afu turudi.
Wote.
Ne wote ili tohara hii ipite.
Situkae nyumbani. Unajua uzuri hakuna mtu anakufuata nyumbani. Unajipeleka. Si ukae nyumbani. Kwa nini uende kuteseka kwa wenyewe na uko
Huenda ile wale wengine nimeona wamekufuata na program, naambiwa jamani, time is money. Na kuna binti mmoja kutoka Taranganya.
Poem.
Kabla ya poem, kuna binti tu mmoja kutoka Taranganya ambaye Taranganya badala ya wao kuleta poem wamemwakilisha huyo binti huyo kutoka Taranganya.
Sio Okay. Haya binti wataranganya.
Nimeambiwa ni dancer.
Fadhali benyu mwaibure mataragota. Magatore goteseka.
Roy Steve.
Maana sakera goteri gote atakage no.
Ituki ataka chokota moso.
Oh.
Lakini baba kucha uninowe.
Tukiamba kebeko.
Itukia kwa moto ere.
Torasoki.
Kama ungote bwana unachubidu buli mahara.
Abake ogatoro kuri bucha ke. Togotora. Basariko.
Asante sana, asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kumjibu kwamba tuko na basari na sasa hivi kuna forms za CDF ambazo tunawaambia wananchi mkaende huko mkajaze. Na wewe kama ni mwanafunzi na unaweza fika pale ofisi ya CDF, nenda uchukue form kwa cyber mkajaze, upeleke ofisini kwa CDF na uweke zile attachments, kama ni certificate, kama ni kitambulisho ya mzazi, kama ni fomu ya ulemavu, hakikisha umeweka sawa sawa. Zile fomu zingine hamjazi ikihitimu ndiposa unapata hujafaulu. Vile vile pia tuko na forms za elimu scholarship. Elimu scholarship ni ya wale ambao wamefanya mtihani juzi mkamaliza. Ni grade gani? Grade 9, eh? Yes. Hizo form ziko kwenye ofisi ya Sub County Director of Education. Ukienda hapo kwa Education Office Utapewa hiyo form na mwisho wa kupeana hiyo form ni tarehe 23 Disemba. So hakikisha umeenda umechukua hiyo form, uijaze vizuri, inauliza maswali hapo, mzazi saidia mwanafunzi kuijaza vizuri, kisha muirudishe pale before 23rd. Sawa sawa. Msichelewe alafu muende Christmas kisha uanze kuja baada ya 23rd kwamba umeleta fomu, utafungiwa nje. Na hiyo fomu ukipata utapata scholarship yako. Wazazi mpeleke watoto hao wachukue fomu, na wewe mzazi unaenda naye, kwa sababu unapochukua hiyo fomu kuna mahali una sign. Sawa sawa. Usiache watoto pekee waende, enda naye usign, ujaze hiyo fomu, uweke attachments na urudishe mkiwa naye pale ofisini.
Tulia kidogo. Tulia. Tulia. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Umemaliza university?
Huko
Uko mwaka ngapi? Uko mwaka ngapi university?
unasoma, muulize unasoma kuelezee.
No, wasoma wapi?
Nasoma Junior High School.
Ndio iko wapi hiyo?
Mombasa. Ndio high school.
We ndio mtoto wa Mombasani?
Hizi ndio mwazikwenda. Mnazikwenda hivi.
Hakika wewe mtoto wa Mombasa. Studio, anzisha wimbo mama akiwa anaenda kuketi.
Anatoroka, mama anatoroka, yeye hataki hiyo.
Acha keti mama.
Wacha mama akae. Okay.
Nimeona maneno ya Mombasani.
Anza. Ehe.
Tahira bana Mombasa. Aya. Fungua simu yako.
Jamani, unajua Negro, kitambo, yani nikuambie tume
Peleka watoto wasome Mombasa ndio. Ayo. Studio. Leo tumetoka na hiyo. Madam Perry, don't try at home.
I don't try at home.
Don't try at home.
No, wherever you are, don't.
Usijaribu hii.
Usijaribu.
Nyumbani.
Usijaribu.
Mlakwe. Eno ano mwiure.
Mwachie hapa.
Mabibi na mabwana, niruhusu nilete kundi pekee nilete tafutie tafadhali.
Lakini leo digiri.
Na hata tuchukulie girigiri maana ikereke ndio naipenda hivyo.
Okay.
Unajua kila sehemu kuna motif yao.
Oh.
Alafu wakati huo girigiri ikipandishwa kwenye stage tafadhali. Huyo ndiye amewakilisha Taranganya, na kama kawaida wazungu wakawa wanauliza kana bado barabara ya wazungu baranganya. Taranganya na kaa hapo wanatulia.
Wako tu, wametulia.
Kana bado tubaranganya.
Wako tu.
Hano bare. Studio. Tuna kazi. Niletea wageni kwenye stage. Asante studio.
Wakati huo unahitaji wasichana wote hawa mlioketi hapa, wasichana.
Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Kisha speaker imashito. Fire imeshito. CBD kwa entrance. Wanadhani CBD ndio guest lakini kwa bidi tunasosa. Napenda twende wapi ukipenda milele. Napendwa na napenda na wote chemchemi. Nikikusalimia unijibu tunapenda. Napenda vile unapenda umependa. Napenda vile
Wazazi nyuma, wazazi ingia. Wazazi wote ingia nyuma. Studio. Wazazi.
Engineer Salima Kakamega Road.
Weka juu tena, weka juu. Wewe tikisika, cheza, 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 cheza. Baby, baby, baby. What do you do, baby, baby? Baby, baby, baby. Baby, baby,
Amekubali
kwamba kwa kweli watoto wetu wanahitaji kupewa pads. Na sasa kwa hii awamu hii tunamleta mwanaume mmoja aliyetoka West Pokot pale. Ehe, ambapo hao ndio wanafanana Wakuria kabisa. Hawaogopi kabisa. Ehe. Sasa wewe shikilia. Ukiona mwanaume unampa anashikilia. Manake amekubaliana. Ukiona mwanaume mpe ashikilie. Ehe. Let me have that group photo. Tunainua sema pads. Sema pads. Video juu, video juu, video juu, video juu, video juu. 1 2 3, 1 2 3. Let me say turushe juu mara